Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Paula. Paula bana ameweza kuandika ujumbe ambao kidogo unaweza kusema kwamba umeshtua watu wengi sana, kusema kwamba he, kulikoni jamani, kuna nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi? Kwa sababu caption yako tu inatuonyesha kabisa kuna tatizo kati ya wewe pamoja na Rayvanny mpenzi wako. Watu wasema kwamba he, tulikwambia. Unajua kila mtu sasa anaongea la kwake. Kwa watu wasema kwamba tulikwambia mapema sana, kaa mbali na Rayvanny, hawa wasanii wanakuchezea tu, wanakutumia, mwisho wa siku wanakuacha, wanakubwaga. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Sasa watu baada ya kuona akaandika ujumbe huu wakasema kwamba inawezekana kabisa mtoto huyu anapitia wakati mgumu kwa sasa, au mapenzi aliyokuwa nayo Rayvanny kwa sasa hivi yamepungua. Unajua kuna ilikuwa si majuzi kati hapa nilikuwa napita pita nikaangalia comments za watu wakasema kwamba jamani, mbona sasa hivi Rayvanny na Paula tuone tena wote kama zamani, kwa sababu walikuwa wameshazoea mara kwa mara tunaona Rayvanny yuko na Paula, Paula yuko na Rayvanny kwenye magari wanaimba vitu kama vile. Watu wengine wanasema kwamba ulijichanganya wewe mwenyewe kuimba, kukubali kuwa video vixen kwenye ngoma yake. Wakaanza kusema kwamba ukimwangalia Rayvanny aliwahi kutumia kwenye ngoma ya na Rayvanny akawa anamsifia sana, vitu kama vile, mwisho wa siku akaachwa. Zari the Boss Lady pia alitumiwa kwenye video ya Yena, alitumiwa kwenye video ya Je Utanipendaga Diamond, lakini mwisho wa siku akaachana. The same. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanatoa mfano kina Sarah Wolper, yani ukishatoa mpenzi wako akiwa kwenye video wanahisi kwamba unakuja kuachwa. Kwa hiyo ile imeshazoeleka kwa watu, wanakuwa wameshatengenezwa mentality ya kwamba ukikubali tu kutumika kwenye video basi utaachwa. Kwa hiyo kipindi kile video imeweza kutoka ya Rayvanny akawa anamwimbia Paula, walisema kwamba huu ndo mwanzo wa kuachwa. Kwa hiyo kaa kwa kutulia kabisa, huu ndo mwanzo wa kuachwa. Sisi tunakwambia kama utani, sisi ambao tumeshaliona penzi, tumeshaishi kwenye mahusiano, tunajua, tumekuwa zamani. Watu wanamtishia Paula. Sasa Paula kaweza kuandika ujumbe, watu wakasema kwamba inaonekana sasa hivi Paula kaachwa, au kama hajaachwa basi Rayvanny kapunguza mapenzi tena kwake. Ujumbe wenyewe wa Paula unasema kwamba kaweza kupost by the way ni Snapchat. Ujumbe wenyewe unasema kwamba alikuwa hawezi lala bila kunitafuta. Kwamba alikuwa hawezi lala bila kunitafuta. Alafu akaweka pale, akaweka vimoji fulani vya mwendelezo, alafu akasema kwamba vidoti vya mwendelezo, alafu akasema kwamba lakini wakamloga, akaweka emoji ya kulia, akasema nyie, akacheka sana kwamba alikuwa hawezi lala bila kunitafuta, lakini wakamloga, akaweka emoji ya kulia, alafu akasema nyie, alafu akacheka tu akasema haya bana. Sasa baada ya kusema hivyo, naona watu kuna peji moja hapa ya Umbea ikawa imechukua ile post yake ikaja ikaposti ule ujumbe wa mwanadada Paula, anasema kwamba jamani alikuwa halali bila sasa watu wakimbia moja kwa moja, huenda kabisa huyu si mwingine ni Rayvanny, Vanny Boy akafanya hivyo kwa makusudi, kwamba zamani labda alikuwa anamtafuta mara kwa mara, alikuwa kabla hajalala ampigia simu, mpenzi wangu vipi, umeamkaje, unalalaje, si ni vitu kama vile. Unajua zile mapenzi akiwa mwanzoni, kutakiana usiku mwema, mara mchana vipi, umeshindaje, umekula, umekunywa maji, unasikia, unajua yani unakuwa unamjali sana mpenzi wako, lakini ukishamchoka hata ile message kumtumia unaona kama vile ni kero, unajua unaona kama vile wa nini sasa, haina maana nimtumie wa nini liweje, unajua zile. Kwa hiyo sasa Paula baada ya kuonekana kaandika vile, naona hapa comments za watu ni nyingi sana, wanasema kwamba Juma, wanasema kwamba kimeumana, ni Juma Voice, wanasema kwamba huku vipi, kwani yeye aliloga nini mwenzake mpaka akaachwa Feima, kwamba kama na umelogewa basi malipo ni hapa hapa, kwa sababu wewe mwenyewe inaonekana ulimloga Rayvanny aweze kumwacha Feima. Kwa hiyo kaa kwa kutulia kabisa, usisumbue. Wanasema kwamba huko vipi, kwani wanasema kwamba nyota njema jamani kuroga. Wanasema kwamba back to you studio. Wanasema kwamba irudiwe jamani, haya mambo nayapenda mimi, kondo kameachwa. Aisee, wasanii ni hatari. Lakini jamani hajaachwa. Na hata caption yake haionyeshi kwamba kaachwa. Caption yake inaonyesha ni kwamba huyo mtu anayemwandika kwamba alikuwa halali bila kunipigia simu, kunitafuta, lakini sasa hivi inaonekana kama vile amelogwa. Akasema ila nyie haya bana, kwa sababu labda anasema mbona mwanamume sio kubadilika ghafla hivi, kwa sababu alikuwa ananipigia simu, ananifanyia, ananijali, ananifanyia kile kile kile, lakini asimuona ghafla sana, itakuwa kalogwa, sio yeye peke yake, sio yani, sio kwa akili yake yule mwanaume. So unajua sometimes pia inawezekana, sometimes inawezekana uchawi upo jamani, uchawi upo, japokuwa sisi huwa tuamini, lakini inasemekana uchawi upo, na kama uchawi upo Mwanamke anaweza kaenda akamloga mwanaume hata kama labda ni mwanaume wa jirani, yule mwanamke asipendwe. Kwa hiyo huenda pia RAYVANNY anaweza kama amepitia hiyo hicho kipindi amepigwa dawa, asije akakumbuka PAULA tena kupigia simu, maskini wa Mungu. Unasema kwamba manina kabisa haya. Sasa kwamba bado amelala, akiamka atakutafuta tu, pole sana. Lakini unasema kwamba mie nakaa hata wiki hajanitafuta na simshirikishi mtu, akijisikia kunipigia apige, asipojisikia apambane na hali yake. Mimi huwa sisumbuki. Inategemea na unampenda kiasi gani, kwa sababu wewe unaweza unasema hivyo kwa sababu umeshapitia mambo mengi, umeshakutana na changamoto nyingi sana kwenye mahusiano. That's why hata uwazi kabisa mwanaume akutafuta asikutafute, it's okay. Unajua zile unajua kuna point unafikiaga unakuwa na mahusiano unasema liwalo na liwe, akitaka nitafuta, akitaka aache. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa nikajibembeleza kwake, ni maamuzi yake mwenyewe, atakachoamua ndo atakifanya. Unasema kwamba kwani vina muda basi, kaa kwa kutulia binti na tumbo lako, cause uliambiwa hukusikia, endelea sasa. Unasema kwamba kumenoga mambo ni moto, kumenoga mambo ni moto. Unasema kwamba kishaachwa huyo mwanamke. Hello. Watanzania, watu wa Instagram wao wanakuambia kashaachwa mwanamke. Kwa hiyo wanafurahia sana kumuona PAULA analalamika hivyo kwamba sasa hivi mwanaume alikuwa ana halali bila kumtafuta, lakini sasa hivi hamtafuti huyo, mpaka anasema halo, manake anafurahia mwenzake kuachwa. Anasema kwamba chezea mapenzi wewe. Anasema kwamba kimemkuta kitu mtoto wa watu jamani, pore. Anasema kwamba kuna nini jamani, mnatutesa wambea, mbona mimi sielewi. Wakisema ukiachana hawa nitakula kuku mzima bila kubakisha, wala sitaki mpambe anisogelee. Unaona watu wana roho mbaya, wanaombea mahusiano ya watu yavunjike tu, kwamba wakiachana hawa nitakula kuku mzima bila kubakisha, hata sitaki mtu anisogelee. Anasema kwamba mjue kwenye kuhukumiwa mbinguni, nchi ya mwisho itakuwa Tanzania na Kenya. Kwa umbea wenu ninyi ni viumbe. PAULA eti mjue kwenye kuhukumiwa mbinguni, nchi ya mwisho itakuwa Tanzania na Kenya. Kwa umbea wenu ninyi viumbe tu. Team PAULA tumesema na tunasema tena, hakuna kuachwa kirahisi rahisi tu. Mpo good night, mtateseka bure watu wa Insta. Wanasema kwamba mwanaume akishaona vya ndani hapo ndio feeling zake hupotea, atarudi kwa mama bebi wake muda sio mrefu. Pole mwaya PAULA, Mungu akupe nguvu na ujasiri kwa sababu sasa hivi kashaonyesha hana mpango na wewe tena. Pole. Kwa watu wameshaamini kabisa RAYVANNY amemwacha. Sometimes PAULA anaweza akatumia tu akili au techniques ya kuandikia hivyo ili muweze kumuongelea, maana ameona mmepoa sana, mtaki kumuongelea, akaamua kutumia hiyo njia ili muweze kumuongelea tena. Wewe una maoni gani? Wewe comment kwa tunakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.